Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, insha Allah, hebu twende tukatazamie mafunzo na mada ambayo inazungumzia uwepo wa majini, kuumbwa kwao, maisha yao na siri ya kumuingia mwanadamu katika siku hii ya leo, sambamba na kinga ya hawa majini. Lazima tuwe tuna utambuzi wa viumbe hawa kwa sababu ni viumbe wa ajabu. Ni wajibu sana sisi kwetu kuwatambua. Na vile vile zimekuwa kauli nyingi sana zinasemwa tofauti tofauti kuhusu majini. Sisi maustadhi tunaamua kujitolea kuweka sawa kauli za wazushi wanaopotosha jamii ili kuweza kuzinyoosha na watu wapate kujua kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa moja kwa moja katika muda huu wa sasa, hebu twende tukaanze kisa maalumu kabisa cha kuweza kuwajua hawa majini, asili yao na kuumbwa kwao katika maisha yao. Allah Jalla fi ula katika Qur'ani anatuambia, wa khalaqal janna min marijin min nar. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba wameumbwa majini, yani Allah amewaumba majini kupitia moto wenye kupepea. Moto wenye kupepea, yani moto ule ulioumbiwa majini ni ule moto wenye kupepea pepea. Hiyo ndio asili ya moto walioumbiwa majini, moto usiotulia tulia. Ndio maana leo majini mifumo yao, tabia zao, hawatulii tulii sehemu moja, kwa sababu hata matirio yao, moto wao walioumbwa na moto, ila moto wenye kupepea pepea hivi. Hapa Mwenyezi Mungu anatueleza katika sura ya 55 aya nambari 15, Suratul Rahman, tupate kuwajua hawa majini ipasavyo kabisa. Kwanza tunaambiwa wameumbwa kwa moto, lakini moto upi huo walioumbiwa majini? Ni ule moto wenye kupepea. Sasa Mungu anaufafanua ni aina gani ya moto huo wenye kupepea. Mungu anazidi kusema juu ya kuumbwa kwao. Allah tena katika sura nyingine, sura ya 15 aya nambari 27, Mungu anasema ya kwamba waljanna khalaqnahu min qabli min nari samumi, hawa majini tuliwaumba kabla kwa kutumia huu moto mkali, alafu ule wa mwisho kabisa ule asamumi wenye kupepea pepea. Ndio maana ya moto wenye kupepea. Lakini sasa kwa nini Mungu aseme khalaqnahu min qabli? Kwa nini Mungu aseme tumewaumba kabla? Kabla ya kitu gani? Majini tumewaumba, khalaqnahu min qabli, tumewaumba kabla, alafu min nari samumi, kupitia katika moto wenye kupepea. Kabla ya nini? Hapa sasa ndipo Allah anatujuza, kumbe kabla majini wameumba kabla, wameumbwa kabla. Kabla ya nini? Kabla yetu sisi wanadamu. Kwa kabla yetu sisi walianza kuumbwa majini. Majini hawa wakamuasi Mwenyezi Mungu, kisha Mungu akawatoa zile sehemu husika walizotakiwa kuishi. Ndipo Mungu sasa akamuumba mwanadamu. Na Mungu wakati anamuumba mwanadamu, Mungu akawaambia malaika, anawaambia, enyi malaika zangu, mimi nataka kumuumba Adam. Basi wale Malaika wanamwambia Mungu, ya Rabbi, e Mola wetu, tumeliona umbile la binadamu, yani ile shikli ya mwanzo uliyoiumba tumeiona, tumeichunguza. Kisha akamwambia, ya Rabbi, innal ardha lan tasaa bani adama, e Mola wetu, ardhi haitawatosha wanadamu, kwa sababu nadhartahu min dhahri Adam, tumetazama katika mgongo wa huyu Adam, faraaina dhurriyatahu dhukuran wa inatha, tumetazama katika mgongo wa Adam tumeona kizazi kikubwa sana cha wanaume na wanawake. Sasa wewe ukimuumba huyu Adam, watazaa sana, watatosha hawa? Wataishi wapi? Mwenyezi Mungu akawaambia, ya malaikati, enyi malaika zangu, msiwe na mashaka kabisa, ondoeni mashaka, watatosha tu. Kwa nini? Akasema, inni akhluqu lahum mauta, nitawaumbia kitu kinachoitwa kifo. Sayatabadalun, watabadilishana. Yantaliqu lwahid ba'da lwahid, watakuwa wanaondoka mmoja baada ya mmoja. Ndio pale walaqad jiitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allahu akbar, maneno mazito kabisa katika Qur'an. Sasa Mungu anatufahamisha ya kwamba watabadilishana, wanazaliwa 10, wanakufa 10. Kwa hiyo hawawezi kubanana katika ardhi. Sasa hebu vuta picha kama isingekuwa tunakufa tangu babu yangu, labda mimi babu yangu alomzaa babu yangu alomzaa babu yangu, wote wangekwepo, tungeishije katika hii dunia? Manake dunia ingekuwa ishajaa. Lakini Mungu anatubadilisha, wanakufa wanazaliwa, wanakufa wanazaliwa. Ndio maana hatuwezi kuijaza dunia. Naomba hilo lifahamike, hatuwezi kubanana katika dunia kwa sababu hiyo. Kwa hali kama hiyo, environment inaonesha wale malaika wakamuuliza Mungu, sasa ya Rabbi, e Mola wetu, hawa wanadamu wakijua kwamba watakufa hivi watasurvive, wataenjoy, watafurahi kweli? So watakuwa muda wote tu wana mawazo kwamba mimi kesho nitakufa, pengine kesho kutwa, pengine lini nitakufa. So watakuwa na mawazo. Mungu akasema, ya malaikati la takhafu, enyi malaika zangu msiwe na mashaka. Kwa nini? Inni akhluqu lahum amala, mimi nitawaumbia kitu kinachoitwa matumaini. Kwa hiyo wanadamu watakuwa na matumaini, na ndio maana leo kweli mnamkuta mtu tunaenda kuzika huko makaburini, tumetoka kumzika mwenzetu, alafu hapo hapo tunaanza kubishana, bana, sisi Yanga ndio bingwa bwana, nyie Simba mtasubiri sana. Yaani bado hata hawajatoka makaburini washasahau kama kuna mwenzao wamemzika, washaanza kuleta stori za mpira. Hii tunasema ni matumaini, yaani watu wanajiona bado wapo wapo katika mgongo wa ardhi, watu wanajisahau. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, watu wanajisahau wallahi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuumbia matumaini, lengo ili tusiwe na mawazo, stress, tuondokane nazo. Kwa hiyo Mungu kaanza kutukirimu kutokuwa na stress mapema. Mimi nashangaa we mwanadamu unakuwaje na stress? Unalimbikiza ma stress wakati Mungu mwenyewe kukuumba kwako alikuondolea stress kwa kukupa matumaini. Kwa nini nasi tusijipe matumaini katika maisha? Kwa hiyo Mungu atatuumbia matumaini. Hayo ndio maisha ambayo tunaumbiwa. Sasa Mungu akawaumba wanadamu. Allah Jalla fi ula akawaleta wanadamu ambayo ndio mimi na wewe unayenisikiliza, ndio wanadamu ambao Mungu akatuumba. Baada ya Mungu kutuleta sisi wanadamu, lakini majini wao waliasi. Basi Mungu, lakini malaika hawakuacha kumuuliza Mungu, wakamwambia Mungu, unakumbuka walichokifanya malaika, lakini walikuasi wewe. Lakini wakamwambia kwa mujibu wa Qur'ani, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa. Sasa unataka nini Mungu? Unataka kuleta watu ambao watakaomwaga damu, watakayefanya ufisadi katika ardhi, lakini sisi tunakuabudu ya Rabbi, kwani usingeendelea kubaki tu na sisi? Allahu akbar. Malaika wanamfundisha Mungu, yani wanamuelekeza kwa nini ufanye hivyo. Sasa walivyomwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa, lakini wanahnu nusabbihu bihamdik, sisi tunakusabihi mbele yako, wanuqaddisu lak, na tunakutakasa. Qal, Mwenyezi Mungu akawaambia nyie malaika, wanuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mungu anawaambia malaika, nyie, mimi ninajua msichokijua. Kisha baadaye ashamuumba mwanadamu, waallama Adama al-asmaa kullaha, Mungu akamfundisha Adam majina ya kila kitu katika dunia. Thumma aradahum ala almalaika, kisha Mungu anamwambia Adam kuwaeleza, waambia au malaika, ambiuni biasmai haulai. Kwanza Mungu anawauliza malaika, niambieni majina ya hiki na hiki na hiki, vitu vyote niambieni vinaitwaje, hichi kinaitwaje. Wale malaika wakashindwa. Kisha akamwambia Adam, waambie majina ya vitu hivi. Adamu akataja. Wale malaika wakamwambia Mungu, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, E Mola wetu umetakasika, sisi hatuna elimu isipokuwa kile ulichotufundisha. Wameshindwa kutambua. Sasa kumbe Mungu aliumba mwanadamu kwa sababu ya utambuzi. Yaani sisi wanadamu ni watambuzi wazuri sana. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa ameleta hawa majini kwa lengo la kwamba yeye analijua mwenyewe, lakini katuumba sisi wanadamu kwa lengo lake mwenyewe kulingana na uumbaji wake. Lakini kwa hali kama hiyo ndipo sasa tukapatikana wanadamu baada ya kuwa majini waliasi, sisi ndio tukaletwa sasa katika hii dunia, japokuwa na sisi tumekuwa maasi watupu, lakini ndio tupo. Na malaika walikwisha jua kwamba sisi tutakuwa waasi, na kweli sasa hivi tunamwasi Mungu. Lakini tukiondoa katika swali la maasi ya wanadamu, turudi kule kule katika maumbile ya majini. Hawa majini Mwenyezi Mungu aliwaumba kwa kuwagawa. Kwanza Mungu aliwaumba, tulisema nyuma, wameumbwa katika thalathatu asnafi. Lakini majini hawa hawa Mwenyezi Mungu amewaambia wafanye ibada kama tulivyokuwa sisi wanadamu, nao wanatakiwa wafanye ibada. Lakini majini hawa hawa ndio pale katikati yao wamepatikana, wao wenyewe wanasema katika Qur'ani, wa anna minna salihun wa minna duna dhalika kunna taraika qidada, taraika kidada qidada. Allahu akbar. Hawa majini wanasema miongoni mwetu sisi wapo wema na miongoni mwetu sisi wapo wabaya. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa katika majini kuna majini wema na kuna majini wabaya. Hawa majini staili zao na sampuli zao. Hawa wabaya ndio wenye kuwatesa watu, wenye kuwaingia watu, wenye kuwaletea watu shida, wenye kuleta kila aina ya mabala, majini hawa wabaya. Lakini wale wema wanafanya ibada na wanafanya kila kitu katika harakati za kheri. Hao ni majini wema. Hayo ndio maisha ya majini sasa. Lakini vile vile wanafanya kazi kama kawaida. Ulama wanatuambia ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila.
Walikuwa wakimfanyia kazi Nabii Suleimani, wakichota maji, wakifanya kila aina ya kazi mbalimbali kwa Nabiullahi Suleimani. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani katika surati Saba aya ya sura ya 34 aya nambari 13 kwamba ya'maluna lahu ma yashau min maharib wa tamathil. Hao majini hao wanatenda kazi sana tu, lakini sio hivyo tu peke yake, bali wanawezaje kumwingia mwanadamu? Ulama ndio wanafafanua, wanatuambia alladhina yaakuluna riba yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitan min almasi. Anasema watu ambao wanakula riba hawasimami isipokuwa kama anavyosimama mtu aliyopagawishwa na sheitani, aliyopandwa na masheitani. Ndio umetolewa mfano kwa wale wala riba. Mtume akasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika sheitani huingia katika mwili wa mwanadamu kupitia katika mishipa ya damu. Kwa ni hakika kabisa jini anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu. Anakuja kama upepo, anakusubiria. Akiona hauna udhu, umekaa kia ajabu ajabu, jini anaingia kupitia katika hewa ya oxygen, anakwenda mpaka katika mapafu, anajisupply kupitia capillary, kupitia mishipa ya vein mpaka katika sehemu za moyo, anakuwa tayari kashautawala mwili wako. Jini huyo hatari sana. Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa ya mashaitani wa kijini. Sasa nini tutakachoweza kukifanya ili tujinusuru na majini? Namna ya kujinusuru na majini, kinga yake nzuri kabisa, chukua maji yako, soma Ayatul Kursi, soma Suratul Baqara kamili au usomewe, soma Muwaidhataini ambaye ni qul huwa, ile qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, halafu dumu katika adhkari mbalimbali. Somea haya maji, afikisha ukishayasomea, asubuhi wakati unaondoka, ili usiingiwe na majini, jipake yale maji, au kama unapenda kunywa tu kidogo, toka, endelea na shughuli zako. Jioni wakati unalala, kunywa tena yale maji, fanya dua zako za kulalia, lala. Basi jini hatokaa kusogelee wala akuingie, hata kama akapata nafasi ya kuweza kupenya katika mwili wako, hawezi akapenya katika mwili wako, hawezi tena kuingia katika mwili wako. Hiyo ndiyo kinga mujarabu kabisa ya mwanadamu dhidi ya majini. Sasa basi, kila mmoja katika sisi hapendi usumbufu wa majini, hapendi kuteswa na majini, hapendi kunyanyasika dhidi ya majini. Basi fanya juhudi uwe unajiwekea kinga hizi, wallahi utakuwa na amani, utakuwa salama, utakuwa safi. Mwisho kabisa, napenda kusisitiza kwamba majini wapo na wanaishi kama tulivyokuwa sisi wanadamu na wanawatesa wanadamu. Tufanye juhudi kusoma madarasa haya ili mradi tuweze kunusurika na kujikinga dhidi ya viumbe hawa hatari. Usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako wapate kujifunza madarasa yetu. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu Uncle K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.